Kesho tutafanya parade hapa mjini, kwa mtatuvumilia kidogo, kwa sababu tunafanya mabadiliko. Tunawatoa watu kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, wizi na umaskini, tunataka kuwapeleka kuwa watu maarufu wenye heshima na matajiri. Sasa hiyo process kidogo ina mambo. Kwa hiyo tutapita hapa kidogo hapa mjini, tutakuwa na resi zetu. Na mimi kuna pikipiki moja nitakuwa naiendesha hapa kama kuhamasisha vijana na wananchi wa mkoa wetu wa Arusha kwamba wajitokeze kwa wingi kuja kuona watoto wao ambao wana kipaji na kipaji chao kina thamani kubwa. Tulimtaarifu kiongozi wetu mkuu, na tangu siku ya kwanza alivyowaona akafurahi ya kuona kwamba sasa engagement ya vijana iendelee kuwa kubwa. Kwa na imani pia wakifanya vizuri tutaweza kupata support kubwa zaidi ili tuweze kuwasajili vijana wengi zaidi na waweze kufanya vizuri. Magari ya ambulance wameshajipanga na tutakuwa na huduma mbalimbali pale. Si tu kwamba kuja kuona michezo pale. Tumewalika pia service provider mbalimbali, wale wanaouza vyakula. Kwa hiyo pale tutachoma nyama pia. Wale wachomaji nyama maarufu wa mji huu wa Arusha watakuwepo. Kwa hiyo wakati unaangalia mashindano kuna kula nyama, wauzaji wa vinywaji pia tumewalika watakuwepo. Lakini pia ndugu zetu pale wa soko lile la nini ile la Masai Market nao watakuwepo. Na tumejitahidi, timu yetu imepita kwenye hoteli zote, kwenye hosteli zote za wageni wetu watalii, nao tumejitahidi kualika kadri inavyowezekana. Kwa hiyo na nyinyi mkiwepo itakuwa ni jambo jema zuri na la faraja kuwaona vijana wetu na kuwatia moyo. Na ni matumaini yetu makubwa kwamba baada ya muda si mrefu utakuwa ni mchezo mmoja mkubwa sana wenye shangae na huko kwako huko wakajitokeza watu wasema mbona tunazipiga lakini hatujawahi kupata tu nafasi.